Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes, bwana, moja kati ya stori kubwa ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na mchezaji wa klabu ya soka ya Simba Sports Club anayefahamika kwa jina la Bernard Morrison Super BM3, mzee wa kukera. Ifahamike klabu ya soka ya Simba katika siku za karibuni tuliweza kushuhudia waliweza kutoa tamko kupitia kwa Madam CEO, mtendaji mkuu, kwamba wamemsimamisha mchezaji Bernard Morrison kwa tuhuma za utovu wa nidhamu, ambapo mchezaji Bernard Morrison amekumbwa na tuhuma hii ikiwa ni siku chache ambazo zimeweza kusalia kumalizika kwa mkataba wake, ambapo Morrison kwa upande mwingine ifahamike kwa sasa anahusishwa kujiunga na klabu ya soka ya Yanga Sports Club, ambapo Morrison amesimamishwa ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba kutokana na swala la kuchelewa kurudi kambini. Na kwa upande mwingine ifahamike Bernard Morrison alitakiwa kwenda kumuona CEO, yani mtendaji mkuu, kuhusiana na swala lake la kuchelewa kurudi kambini, lakini Morrison akaweza kukaidi kwenda kuonana na Madam CEO. Na kwa upande mwingine tukashuhudia Simba waliweza kumsimamisha Bernard Morrison kwa tuhuma za utovu wa nidhamu na kumtaka kutoa maelezo juu ya tuhuma zinazomkabili nyota huyo kwa njia ya maandishi. Lakini ifahamike Bernard Morrison bado hajawasilisha maelezo kama alivyotakiwa na uongozi wa Simba kupeleka maandishi kwamba kwenda kujitetea. Lakini kwa upande mwingine inavyosemekana kwamba Bernard Morrison ni mchezaji mtukutu ambaye ameanza kuonyesha utukutu wake. Hii ni kutokana na swala la kutaka kurejea ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club, na taarifa zinasema kwamba Yanga wapo tayari kumpa mkataba wa miaka 2 mtukutu huyu Bernard Morrison, ambapo Yanga wameweka milioni 230 kwa ajili ya kuinasa sahihi ya mchezaji Bernard Morrison kurudi ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club, na inaelezwa kuwa vigogo wawili matajiri wa Yanga wameweza kumwahidi Morrison ofa nzito ya dola 100,000 ambazo ni sawa na shilingi milioni 230 kama ada ya usajili endapo tu atakubali kurejea Jangwani. Na kwa upande mwingine, mbali na dau hilo, mshahara wake anaidiwa dola 8,000 kwa mwezi, ambapo sawa na shilingi milioni 18 kwa mwezi, sawa na kiasi ambacho analipwa kiungo huyo ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba kwa sasa. Kwa hiyo kwa upande mwingine ifahamike mchezaji Bernard Morrison ndio maana amekuwa na kiburi ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club. Na ikumbuke mchezaji Morrison ye mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti picha ikimwonyesha akiwa amevaa mabegi kwamba anaondoka ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club. Na kwa upande mwingine, baada ya mchezaji Bernard Morrison kuposti picha hiyo, akaweza kuandika ujumbe unaosema hivi kwamba kuna jambo kubwa linakwenda kutokea katika nchi ya Tanzania. Afu mwisho kwa chini Morrison akaandika otea, ni jambo gani hilo ambalo linakwenda kutokea, kwa maana kwamba Morrison anarejea ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club, kwa sababu Yanga wanaamini Bernard Morrison ni miongoni mwa wachezaji ambao wana kipaji kikubwa sana. Ukimwangalia hata sometimes katika kikosi cha timu ya soka ya Simba kuna muda Morrison akiamua kucheza, akiamua kuwa serious, basi anaonyesha kiwango cha hali ya juu sana. Ndio maana Yanga wamefikiria kutaka kumrejesha mchezaji huyu ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club. Na inaelezwa kwamba Simba walijaribu kumpa mkataba aweze kurenew mkataba wake kwa sababu mkataba wake unaelekea ukingoni, lakini Bernard Morrison katika baadhi ya mikataba aliweza kuomba kwamba iwapo atafanya vizuri basi aongezewe bonus ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club. Lakini kwa upande wa Simba wakaona haiwezekani hiyo. Kwa hiyo Morrison mara baada ya Simba kumzingua katika mkataba huo, sasa ameanza kufanya vituko, hii ikiwa inaonyesha kwamba mchezaji huyu anataka aondoke ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club. Na ikumbuke wakati Morrison anaondoka ndani ya kikosi cha timu ya soka Yanga, alianza kuleta vituko vya aina nyingi, na mara baada ya hapo tukashuhudia akajiunga na klabu ya soka ya Simba Sports Club, na sasa imehamia hii vituko vilivyofanya Yanga sasa vimehamia ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club, na hii akishinikiza kwamba anataka kutimka Msimbazi. Na kwa upande mwingine Morrison ndio hivyo ameahidiwa kupewa milioni 230 fedha taslimu za Kitanzania iwapo atakubali kujiunga na klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Na ndani kabisa zinasema kwamba Morrison amerudisha mawasiliano na waajiri wake wa zamani Yanga Sports Club ndiyo iliyompelekea CEO ama mtendaji mkuu wa klabu ya soka Simba Barbara Gonzalez kumuondoa ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba na kumtaka arejee aandike maandishi ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba, na Morrison mpaka sasa hajafanya hivyo, ikionyesha kwamba tayari kuna sehemu Morrison anakwenda, ndio maana anaamua kukaidi. E bwana, mambo ni mengi, muda ni mchache, na hicho ndicho kilichojiri kuhusiana na sakata la Bernard Morrison kusimamishwa ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba. Mwenyewe amesema kuna jambo kubwa linakwenda kutokea, huku akigoma kupeleka maandishi kama alivyotakiwa na kikosi cha timu ya soka ya Simba. Na kwa upande mwingine tayari Yanga washaanza kumtengeneza na kumpa ofa nono. Dondosha maoni yako. Je, Yanga wakimsajili mchezaji Bernard Morrison watakuwa wamekosea kwa jinsi alivyoondoka ndani ya kikosi cha timu ya soka Yanga? Wengi tunajua aliondoka kwa ubaya. Nenda la komenti, ka komenti kuhusiana na sakata hili. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.